Majukumu ya shirika la Maendeleo la Petroli Nchini TPDC yana mchango mkubwa sana katika kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Taarifa mwanahabari wetu Hassan Ninga inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa bodi ya TPDC Balozi Ombeni Sefue wakati akizungumza na wanahabari mara baada ya kufungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa shirika hilo kinachofanyika mjini Morogoro.
Na dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Kwa sababu gani? Kwa sababu majukumu ya TPDC yatakuwa mchango mkubwa sana katika kufikia malengo ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Sasa ili TPDC iweze kutekeleza jukumu hilo vizuri, lazima iwe kweli ni shirika la mafuta na gesi la kitaifa. Kiingereza wanasema National Oil Company. Sasa National Oil Company wengine duniani wamekuwa ni mashirika makubwa sana. Ni sekta ambayo ina ushindani mkubwa sana. Na kuna miradi mingi ambayo tutaendelea kuyafanya zaidi ya hiyo LNG. Kuna miradi ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa mfano gesi kutoka Ntorya kule ambayo tayari imeshapatikana. Kwa hiyo katika mwaka huu unaokuja kazi kubwa ni kujenga bomba la kuitoa ile gesi kule Ntorya ili ije Madimba kuchakatwa na kuongeza chanzo cha gesi katika taifa. Kuna maeneo mapya ya Mnazi Bay North tunatizama.
Aidha, amewapongeza wafanyakazi wa TPDC kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa uongozi, hali inayofanya kuweza kufikia malengo, huku akiwaahidi kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuja kufungua kikao hiki na nimewapongeza sana kwa sababu TPDC ni shirika ambalo mahusiano kati ya management na wafanyakazi ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Kuna maeneo machache tu yanayohusu maslahi ambayo nimewaahidi kwamba kama bodi tutaendelea kuwasiliana na serikali kuona namna tunavyoweza kuyashughulikia.
Kwa upande wa baadhi ya viongozi wa wafanyakazi wamesema kuwa kumekuwa na ushirikiano mzuri baina yao na viongozi wa shirika hilo, na kikao hicho kitawaleta kwa pamoja kujadili mafanikio na changamoto ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Mimi nikiwa kama mwakilishi wa wafanyakazi wa shirika la Maendeleo ya Petroli, jukumu langu kubwa ni kuweza kuwaunganisha wafanyakazi tuweze kufanya kazi kwa bidii kwa pamoja, ili pia tuweze kuleta tija kwa shirika, lakini pia kuweza kuleta tija katika taifa, kwa sababu tunafahamu kabisa shirika hili la Maendeleo ya Petroli Tanzania lina wajibu mkubwa sana katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi ya kitaifa.
Pia baraza letu kwa sasa hivi ndo limekamilisha miaka 3. Kwa hiyo tukikamilisha kujadiliana hayo kwa kesho, pia baraza litavunjwa, kwa sababu baraza huwa linakaa miaka 3 linavunjwa, tunaunda tena baraza lingine. Kwa hiyo tutakuwa pia nayo shughuli ya kuvunja baraza na kufanya maandalizi kwa ajili ya kuunda tena baraza lingine ambalo litatuchukua tena kwa kipindi cha miaka 3.
Kutoka mjini Morogoro, Hassan Ninga, TV Imaan.
Shukrani sana Hassan Ninga kwa taarifa hiyo. Na sasa tutazame taarifa zingine